Habari gani mpenzi mtazamaji wa Pimamba TV, uko nami Topa Ziara Mr. Kabrani Kadogo. Leo niko na exclusive interview na my bro P-Boy Sweka, baba la baba, CEO hapa kutoka Kempo kwa kama unavyomfahamu bwana. Ili Pimamba TV na Topa Ziara Mr. Kabrani Kadogo. Inakuwaje bro?
Shwari.
Mishe vipi?
Mzuka.
Nakuona.
Ameni ipo.
Brother P. Leo umesuka bro, kwa nini?
Ai kawaida yangu hii.
Kawaida yako kusuka.
Eh.
Umekuza videvu brother, mbona umetokelezea?
Ah, kawaida sana mbona.
Yeah.
Eh.
Au sio? Ya pia bro, tungependa kufahamu lifestyle yako kwa sasa ikoje labda?
Alafu sasa yangu mimi naishi simple sana tu.
Simple sana.
Ah, mimi sio akishua kivile, japokuwa hata wanisikia uoga hata kunisalimu, lakini pia mtu hize. Tunaweza tukaishi popote pale anapojisikia sana mandhari ya ruhusu.
Yeah.
Basi eh.
Na mandhari ya ruhusu.
Yeah.
Ya pia bro, watu wa Pimamba TV wafahamu jina lako halisi unaitwa nani labda?
Mimi naitwa Emmanuel.
Emmanuel. Kwa jina lako. Ilikuwaje bwaje mpaka ukajipanga jina la P Boy?
Hilo jina mimi nishaliongea mara kwa mara, hilo jina nilibatiza na mjomba.
Yeah.
Alafu nikaona linafaa nikasepa nalo hivyo hivyo.
Yeah.
Ah.
Ila unajua maana yake?
Ile P ni perfect. Yaani mimi P-boy ni perfect boy kiurefu.
Yeah. Boy.
Ah, yeah.
Kwa lugha ya Kiswahili maana sio kila mtu ndio ambaye amepata bahati ya kwenda shule.
Perfect boy na maana inataka kumaanisha kijana mkamilifu.
Yeah. Kijana mkamilifu. Wewe ni kijana mkamilifu.
Yeah.
Au sio bwana? Yeah, pia bro, of course vizuri. Nadhani umefahamu kuwa tarehe 30 kuna pia mdogo wako Wilvany na kadi alikuletea. Ya na leo tumekuletea kadi yako kiingilio wewe kama mgeni rasmi. Tungependelea kwanza uanze kutuonesha hela maana ule mdogo wako.
Kuonyesha hela kama vipi sijaelewa vizuri.
Yaani hela yotoke hapo kwa ajili ya mdogo wako useme ah, mdogo wangu utachukua vocha hii hapa.
Ah, ndio ni mgei vocha. Mimi na vocha hapo kutano kwanza.
Mkutano kwanza.
Lakini mimi atasubiri shughuli yangu kwenye show yenyewe.
Yeah.
Eh.
Yeah. Oya, Wilvany bro, mkutano ya vocha au sio? Ya kwake hapa.
Eh.
Au sio? Kama unaona 5,000 ya vocha hiyo. Unaona ya kwake Wilvany, leta mshikie brother. Asante sana brother.
Ya somba.
Ya pia bro, kama sijakosea today kuna vibe ukweli na vibe ambayo inawaka kama sijakosea mida saa 1 kwa Biloko pale diwani. Ila tunashindwa kuelewa kwenye cover haupo na hujapewa mrejesho na wakati wewe ni ma legend kwa hapa kwetu Kempo. Kwa nini bro?
Aona amechagua wao, lakini wangekuwa labda wamehitaji na pia aishi au ndo niseme waliheshimu pia kwenye show aishi.
Yeah.
Labda ningepata huo mwaliko au kwenye cover ningeishi.
Yeah.
Yeah.
Lakini hawakupendelea.
Ah, mimi nahisi hivyo kwa sababu kwenye cover sipo, jina langu kwenye cover alipo.
Yeah.
Ah.
Ila unavyohisi hawakutaka uende kwa nini labda?
Ah, wana makusudi yao, mimi sasa nikajua waliamua kwa sababu gani.
Yeah.
Ah.
Wana makusudi yao.
Yeah.
Ila kwenye wasanii pale ambao umeona uoga unapatana na kina nani ambao unaona kabla au uoga unanao karibu sana.
Hakuna sina ambaye nimeona kwenye cover mimi naishi nayo vizuri.
Yaani huna ubaya na mtu.
Hamna hata mmoja.
Yente yente kabisa.
Ah, yente.
Aha. Of course ni vizuri.
Ah.
Ya pia Brother P, kama sijakosea, kwa Kempo sasa ndio ilianzisha mambo ya IP hapa kwetu Kempo. Kama sijakosea ndio ilianza kutia umaarufu kabisa.
Yeah, ndio.
Ya pia bro, lakini tunashindwa kuelewa kwa sasa wasanii wanajibeba peke yao. Hivi unavyo sio ndo kama baba unasije labda.
Artist anaweza akajipeleka mwenyewe, labda kuna ukorofi kati yake na management.
Yeah.
Au ndo anajipeleka yeye hajapata management, niongee hivyo kiufupi ya.
Yeah. Kuna maisha wadogo wanakurupuka au sio?
Amna huenda wakurupuki, lakini labda kuna mtafaruko kati yao na management zao.
Yeah.
Au wanafanya kazi lakini wanajikuta ni kipaji hawajapata support, ina maana hiyo management.
Yeah.
Ndio maana unaona labda wengi wanaishi wenyewe, hawana support au hakuna mtu ambaye anawapush.
Yeah.
Ah.
Ndio maana wanatoka toka wenyewe.
Inawezekana. Yeah.
Aha, of course ni vizuri. Ya pia bro, kwa nini wasanii waga kwa sasa wanapenda kutoa EP zao? Kwa nini kama unavyosema kama baba?
Ya mtu kutoa EP, mimi naona wengi labda ni msongamano wa nyimbo zishakaa nyingi sana kwenye account. Haya nani kwenye store.
Yeah.
Kama kunafikia kipindi cha hata mabosi wangu ananiambia P, hapa kuna mzigo tutaagiza, hebu uone naagiza 800,000, ingiza zote audio.
Yeah. Yeah.
Sasa unajikuta audio zinakuwa 9, 10, 12.
Yeah.
Kwa zile audio zinaanza kudrop moja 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 moja, na maana inawezekana hata miaka miwili na post zile kazi, alafu tunaangalia sasa hii kazi nimeifanya ina mudi gani kwa muda huu, au hii kazi nikidrop inaweza ikawa na vibe gani kwa muda huu.
Yeah. Yeah.
Alafu najikuta muda unasepa, mtu anaamua labda a drop EP au acha niachie album hizi ngoma zote ziishi hapa watu wazisikie.
Yeah.
Eh.
Ila kuna si IP waga inakimbiza sana tofauti na muziki mmoja mmoja kuposti.
Mafans wakielewa waandishi wako. Kwa maana mimi Call Me Baba album yangu mimi naona kama ilitembea fresh sana.
Yeah.
Yeah.
Hakuwa uzinguzi wowote kabisa.
Hamna.
Ha, of course nzuri. Ya pia unavyohisi IP za sasa hapo kwetu Kempo wanavyozifanya wa machipukizi, maana ni machipukizi wako. Machipukizi unaona kama wanaenda vyema ama wanakosea?
Wanakosea sehemu moja kwa maana hawapangilii utaratibu wa kudrop hizo IP.
Yeah.
IP ni nzuri, fanya part fulani.
Au andaa concert na udrop EP kwenye concert yako watu waielewe na waifuatilie kwa kina. So utupe tu cover kwenye inbox zetu tukuposti, tutakuposti kweli. Lakini enda kazi zako mafanzo wenyewe wasizisikie kama uliposti kazi. Lakini kama kuna lipari fulani au kuna lishow, watu watalipia waende wakusikie afu wasikilize kazi ulizofanya. Yeah.
Kwa unaongea kwa mdogo wako Wilvany amefanya vizuri sana kabisa.
Mimi na appreciate sana afu nampa percent 100 kwa maana alifanya kitu cha pili, yani alifanya kitu chenye akili za pili, yani alijiongeza, niseme hivyo. Yeah.
Kwa ali next kabisa.
Alifanya vizuri, yeah.
Aha, pia bro ni vizuri. Ya pia bro, kama sijakosea juzi kati hapa kuna msongamano ambao ulipitia status, kulikuwa Kizoboi, Nyagomani na Sebastian walikuwa wanalumbana sana, na kama sijakosea brother Pili ulikuwa unaona kama sijakosea.
Asema kuna mimi na watu wengi kwenye WhatsApp yangu. So naweza nikapitia status za wengine nisizioni. Alafu status unajua zinaishi pale masaa 24. Yakifika ile status inajifuta wenyewe. So wewe labda sikuziview hizo status, niseme hivyo kwa upande wangu wewe. Ina maana niseme mada labda sijaielewa kwa maana sikuview status ya hao artist ya.
Aha, of course vizuri. Ya pia bro, sijui kwenye IP yako utaishia pale pale ama kuna vitu vingine vitakuja kwa ajili ya EP zingine ambazo zitafuatia.
Kwanza mimi kazi ni nyingi kwa upande wangu, sio kwenye Team Striker. Upande wangu mimi kazi ni nyingi. Lakini tunasikilizia kudrop EP ya Team Striker, na maana Uba na Sevia wana kazi zao ambazo tutaomba nyinyi mafanzi mzipokee kama nilivyonipokea mimi na kuzipushi. Lakini pia na mimi pia kazi ni nyingi, huenda nikapost EP au nikaendelea kudrop kazi moja moja kama hivyo mnavyoona.
Kwa hiyo tusubiri kitu kutoka Team Striker.
Team Striker mwezi wa 11 hivi, gari ya Kibless ya.
Watakuwa watu wawili tu.
Sevia na Uba.
Uba na Uba.
Sevia na Uba.
Sevia na Uba.
Yeah.
Wale wengine
Team Striker sisi tunabaki mimi, Sevia na Uba.
Wengine washaondoka wapi labda?
Fighter alitoka.
Yeah, Shobi.
Kama mnavyoelewa. Shobi alitoka kama mnavyoelewa. Na sasa hivi yuko hapa nyumbani, yupo DRC. Yeah, ndio kama DRC kwa anaangalia family afu arudi.
Kufanya kazi DRC. Kwa nini usimshirikishe kwenye pia hata kwenye muziki hata mmoja Shobi ama Fighter?
Sasa namhusisha vipi na kwenye kuru aishi? Yeah.
Of course vizuri. Spend no moja Top Mamba TV.
Mimi nawapenda sana. Nawapenda sana. Cha pili ni kwamba tukutana tarehe 30 wao pale show dogo ya kitoto. Tukichomoka sisi ni mbwai mbwai. Moto moto moto. So Wilvany naye akoki aoneshe watu walifaa kitu ambacho kina akili ndani yake. Kwa hiyo tunaenda tarehe 30 pale kwa kinyumba, tujue tunaishi vipi. Kwa hiyo fans wote ambao wanamuelewa P-Boy Striker, Save ya Uba, tunawakaribisha tarehe 30. Tukutane kwa kinyumba. Yeah.
Ni vizuri. Of course ulikuwa nami Mr. Gabriel Kadogo Top Jara aka bwana, nyuma kamera nangu Faida Just kama Justin na my bro, kama unavyoona Wilvany na my bro Msati bwana. Nilikuwa na my bro P-Boy Striker. Takachokuomba ni kusubscribe, kule na comment ili kupata mengi kupitia P-Boy Striker. E bwana, tarehe 30 kuna kitu kikali kwa ajili ya Wilvany. Nakwambia kadi kadi, usichelewe kuchukua kadi, maana usisubiri kusimulia, nenda kajionea peke yako. Ili Mamba TV.